Tumfuate imaanishe, amen, imaanishe kwamba kweli mwana kondoo ameshinda.
Amen.
Mwana kondoo wa Mungu ameshinda.
Tumfuate.
Amina. Ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo tarehe 13 mwaka 2022 24. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Siku hii tumeifikia kwa amani, kwa furaha. Hakuna aliyepata shida, hakuna mwenye matatizo, wote ni wazima, isipokuwa shughuli. Yule bwana wa shughuli ndo ameachilia shughuli, na leo hii Mungu ametuandaa sisi ili tuwepo katika madhabahu hii tupate kula chakula cha uzima ambalo ni neno la Mungu. Amen. Neno letu la ufunguzi, mimi ninaenda haraka kutokana na kwamba muda ambao tulipatana kwamba tutaanza semina saa 9. Si ndio jamani? Si ndio? Tulipatana si wenyewe kuwa tuwe na muda mzuri tuanze semina saa 9. Na sasa sio saa 9 tena, ni saa 10 na dakika tu. Amen. Tutakuwa na neno la ufunguzi kwa muda mchache sana. Neno tunaenda kulipata katika Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 mpaka 28. Injili ya Mathayo, dada Catherine, naomba chukue nafasi ya kutusomea. Alafu utasoma na Luka 21:34 mpaka 36. Tunaanza na Injili ya Mathayo 16.
Mathayo 16, 16,
Yes. 24 mpaka 28.
24 Mpaka 28.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Basi basi basi. Na gani? Naomba soma Injili ya Luka sura ya 21 34 mpaka 36. Karibu mtumishi wa Mungu. Injili ya Luka, kujikana kwa namna gani?
Luka 21 mstari wa 34 hadi
36.
36. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Yaani Mungu ni wa neema. Muda mwingine tunaimba nyimbo, muda mwingine unasifu. Ukitaka ujikane lazima ubebe msalaba mwenyewe, umfuate Yesu. Ili inaonekana kama jambo la kawaida. Kujikana kwako kunaonekana kama ni nafasi nyepesi au ni kitu kidogo. Na hapa katika Injili ya Luka anasema hivi, na mtu aangalie. Ukitaka ujikane, uangalie, usije ukalemewa na ulafi, ulevi Shughuli zako za kila siku. Amen. Kujikana usije ukalemewa na shughuli zako za kila siku. Yawezekana leo ni neema tu kwa nafasi hii aliyokupa Mungu, lakini kuna wengine hii neema wamechezea, hii neema wamekana. Mimi naweza nikasema hapa Safina, ushirika wetu mdogo huu, kwangu ni neema. Nimemwambia Mungu, naomba unipe nafasi katika kipindi hiki cha Majilio, naomba unipe nafasi katika neema hii ya mtumishi wa Mungu anayekuja. Amesafiri katika vyombo vya moto, ametembea, amepandisha milima na mabonde, amekuja kwetu. Sisi ni nani? Mungu, naomba unikumbuke. Nafasi hii lazima niitumie. Nafasi hii ni ya kwangu, nafasi hii isiniponyoke. Ndio maana nimejikana, nimeacha shughuli za kila siku. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mungu, pamoja na kwamba shughuli zipo ni nyingi, na mimi ni muhitaji, na mimi sina pesa. Tumegawana hata bahasha za Christmas, si ndio jamani? Kumtolea Mungu. Yawezekana leo hii unawaza kwamba nafasi hii ambayo nimeiacha, nimeacha kutafuta hela ya bahasha kwa ajili ya maandalizi ya Christmas, kumpokea Yesu Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wa kwangu. Mungu, leo hii ni nafasi ya kupokea neno lako. Ujue kwamba wewe umejikana, umebeba msalaba, ni pamoja na kukataa mambo ya kila siku. Na ni pamoja na kukataa katika shughuli za kila siku. Ni kukataa na mambo ya kidunia hii. Ni pamoja na kumtafakari Mungu kwamba Mungu, asante wewe Mungu, tukatoka viwango hivi tukaenda viwango vingine. Leo ni saa yako. Mwambie Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Jamani, nitamani niongee maneno mengi, lakini kutokana na muda huu nafasi sitamani nipoteze. Nimeandaa moyo wangu na wewe andaa moyo wako. Tujaze chakula cha uzima, neno la Mungu. Yesu ametuletea kweli, na kweli itatutenga mbali na maovu, na kweli itatutenga mbali na shughuli za kila siku, shughuli za utafutaji kila siku. Mtu mwingine, mchungaji, mimi siwezi nikahudhuria semina siku ya kwanza, pengine Jumapili, eti pengine Jumapili, siku ambayo ndio tunamaliza. Haleluya. Nimemwambia mtumishi wa Mungu, sisi tupo wengi, lakini sisi tuliopo leo ndio Mungu ametuchagua, ametuandaa sisi. Usiumie, usifadhaike kwa sababu tupo wachache. Mwambie Mungu, umeniandaa mimi. Naomba tusimame. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri wa haki, Jehova ile Jehova Nisi, Mungu ambaye njia zako hazichunguziki na mwanadamu yoyote. Wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Asante Baba yetu na Mungu wetu uishiye milele. Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa. Ni zako, utukufu ni wako. Tazama watumishi wako, tumejikana, tumeacha kila kitu. Kwa nafasi hii tuitumie kupokea neno lako e Bwana. Tunaomba Bwana wa majeshi useme na kanisa lako hili, useme na watoto wako hawa e Bwana. Tuguse Bwana, tuguse mwaminifu. Asante na kwa mtumishi wako ambaye umemleta kwa muda sahihi, Umemleta kwa wakati maalumu. Bwana wa majeshi, lipo kusudi. Kusudi lako kamilisha Jehova. Ni wapi tumepungukiwa? Ni wapi tuna uhitaji? Ni wapi tunahitaji tuponywe? E Mungu, kupitia mpako mafuta wako huyu wetu. E Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, sifa ni zako, utukufu ni wako. Asante kwa neno hili ambalo Bwana ni ufunguzi tu. E Bwana wa majeshi, tunaomba utusaidie, tunaomba Bwana utukumbuke, tunaomba Bwana useme na kanisa lako, tunaomba Bwana useme na mioyo yetu, useme na maisha yetu ya kila siku. E Bwana, tutazame Baba katika ushirika huu wa Safina. Asante Baba kwa kuwa umetuona, umetuona mwaminifu, na leo hii Bwana umekamilisha. Sifa ni zako, utukufu ni wako. Tunaomba haya yote na kufungua mkutano huu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Katikati ya miungu sijamwona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijamwona Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme sijamwona mfalme kama wewe. Katikati ya mabwana sijamwona Bwana kama wewe. Bwana, oh Bwana, Bwana, sema Bwana, oh sema Bwana, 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 oh sema Bwana. Piga makofi, piga makofi ndani ya Yesu. Tena kwa 1, 2, 3, let's go.
Yesu.
Cheza ndani ya Yesu.
Haleluya. Cheza namna hiyo mbele ya Yesu. Usiogope. Ehe. Cheza kama wote, cheza tena.
Sema Bwana,
Bwana.
sema Bwana,
Bwana.
sema Bwana, sema Bwana. Twende. Cheza ndani ya Yesu. Cheza kwa kujimwaga. Cheza kwa kujidai.
Namna hiyo.
Jirani yako sasa. Oh.
Ilikuwa shangwe, vifijo na ndelemo katika ushirika huu mdogo wa Safina Moravian Viwege Majohe katika jiji kubwa la Ilala, jiji la Dar es Salaam. Jamani, karibuni sana pande zote ya mji huu wa Dar es Salaam na sehemu zingine, sehemu mbalimbali. Tunaanza semina yetu saa 9 kamili, ibada rasmi ndio inaanza. Ilikuwa shangwe na vifijo katika kanisa hili. Hivyo basi, wewe ambaye uko mbali, karibu sana, karibu sana sana sana. Semina ni ya siku 3, leo tumeanza, kesho Jumamosi na Jumapili ndio hitimisho ya semina ya neno la Mungu. Karibuni sana.